Ni matumaini yangu umzima afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali makilika nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo mmoja wa waandishi wa gazeti hili Gift Macha anampasha msomaji kuhusu kile ambacho wameandaa japo kwa ufupi kwa siku ya leo.
Kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, kama kawaida tunafahamu mchezo mkubwa kesho ni kati ya Simba na Yanga, mchezo wa ngao ya hisani, na kumekuwa na mambo mengi ambayo yameendelea, maandalizi makubwa. Simba wamerejea jijini Dar es Salaam jana, lakini pia Yanga nao wanarejea kwa ajili ya mchezo huo. Ni mambo gani ambayo yapo nyuma ya mchezo huu? Tumekuletea habari kwa kina kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi ambao utaashiria kufunguliwa kwa pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tukiwa ndani ya muonekano mpya kabisa ambao unaanzia siku hii ya leo, kama unavyoliona gazeti la Mwanaspoti, tumekuletea makala special kwa ajili ya timu za Ligi Kuu Bara, maandalizi. Timu hizi zimejiandaje, nguvu yao ikoje kuelekea kwenye kuwania ubingwa? Tuna makala ya timu zote 16 ambazo zinashindana vikali kuwania ubingwa wa Ligi Kuu kwa msimu huu. Lakini pia kwenye upande wa habari za kimataifa, ishu kubwa inaendelea kuwepo ni ishu ya mshambuliaji wa klabu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Brazil Philippe Coutinho ambaye anahusishwa kwenda kuziba pengo la Neymar pale Barcelona. Je, anakwenda au anabaki? Usikose kusoma nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti lenye muonekano mpya kabisa siku hii ya leo. Lakini pia ziko habari nyingine, matukio yaliyotokea kwenye mechi za weekend pamoja na mambo ya usajili, klabu ya Chelsea, klabu ya Manchester United, ni nani anaingia, nani anaongezeka wakati huu ambapo ligi imeanza kushika kasi ikienda katika mechi za kutoka mechi za pili kwenda kwenye mechi za tatu. Usikose kupata nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku hii ya leo.
Sasa tuangalie gazeti la The Citizen. Luis Columbia, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, yeye anampasha msomaji kuhusu kile walichomwandalia kwa siku ya leo.
The Citizen linakuja na habari motomoto leo, na miongoni mwa habari kubwa leo ni pamoja na sakata la kampuni ya Lugumi Enterprises kufunga mashine za fingerprints kwenye vituo mbalimbali vya polisi vya wilaya. Limeibuka upya baada ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutangaza kupiga mnada nyumba zake tatu mapema mwezi ujao. Ni vipi sakata hili limeibuka upya na nini ambacho kinakwenda kujiri kwa mujibu wa taasisi mbalimbali za serikali hapa nchini? Usikose kusoma gazeti la The Citizen ambalo linaandika habari hii kwa undani kabisa. Lakini habari nyingine ambayo inapamba kurasa za gazeti la The Citizen leo ni pamoja na kuugua ghafla kwa mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya kwapelekea hitaji la kusafirishwa kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tuhitimishe kipindi chetu cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri wa habari za biashara wa gazeti hili, yuko tayari kumpasha msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichomwandalia kwa siku hii ya leo.
Habari kubwa katika gazeti lako la Mwananchi inatokana na uchunguzi uliofanywa juu ya sababu zilizoishawishi Benki Kuu ya Tanzania kuifutia leseni ya biashara ya Benki ya Wananchi Mbinga miezi mitatu iliyopita. Lakini habari nyingine kubwa inatoka mkoani Kilimanjaro, ambako mkuu wa wilaya ya Hai amemweka ndani mwalimu aliyeshindwa kulitaja jina lake. Bado kuna utata juu ya kukamatwa kwa Esther Bulaya, mbunge anayetokana na chama cha upinzani Chadema. Kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii itakayofanyika hapo kesho, uchambuzi wa gazeti la Mwananchi unakueleza kwamba utulivu wa Yanga golini unalegalega kidogo.
Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Magazetini kwa leo. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti.
Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili kuweza kujipatia habari hizi kwa undani zaidi. Asanteni na asubuhi njema.